An la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. La kwanza tutoe fursa kila mmoja amuombee huyu dada yetu kwa lugha hii hii ambayo tunaijua, tukimuomba Allah na kuomba Allah umsamehe ndugu yetu katika imani aliyokukosea, umsamehe na mazuri yake uyaboreshe yaweze kumfaa katika sehemu hii na zinazoendelea mbele. Na hatua iliyopo hapa aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuelezea hatua mbalimbali zinazopitia roho ya mja muumini, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea malakul mauti anapokuja kuichukua roho, lakini pia ikapokelewa na malaika wengi waliokuja kwa ajili ya kusindikiza roho ile mbele ya Allah. Ikafunguliwa mlango wa kwanza wa mbingu, wa pili, wa tatu, mpaka mlango wa saba. Humu mote ikiwa inapita na harufu nzuri kabisa, na malaika wanaulizana, ma hadhihi ruhu tayyiba, ni roho ya nani hii iliyo nzuri kiasi hiki? Na malaika wanajibu kwa kumtaja kwa jina ambalo alikuwa anaitwa nalo lililo zuri kabisa hapa duniani, mpaka akifikishwa mbingu ya saba, Allah subhanahu wa ta'ala anaamuru, uktubu kitaba abdi fi illiyina, andikeni habari na marejeo ya mja wangu huyu katika pepo yake. Malaika wanaandika taarifa katika pepo, kisha Allah anatoa amri, wa aiduhu au thumma aiduhu ila al-ardi, kisha mrudishieni hadi kule ardhini kwa hatua hii ya sasa hivi, baada ya kuwa roho ilishapelekwa kule, kisha Allah anaagiza irudishwe ardhini. Anasema fa inni minha khalaqtuhum, kwani mimi nimewaumba kutokana na hiyo ardhi. Wa fiha uiduhum, na nitawarudisha nawarudisha hapo hapo ardhini. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na nitawatoa tena ardhini kwa mara nyingine, akimaanisha siku ya kufufuliwa kwetu. Baada ya hatua hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fayatihi almalakani, kisha hapo anajiwa na malaika wawili, fayujlisanihi, wanamkalisha mja wa Allah. Baada ya kuwa sisi tushamzika kidunia, tunaona tumefunika mabao, lakini mbele ya Allah ni kama hakuna ubao. Anakalishwa, kisha anaanza kuulizwa maswali matatu. Maswali haya hata kama utaandikiwa ukayakariri wakati unakaribia kufa, hautoweza kujibu, kwani kujibu kwake kunategemea taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah ndiye ambaye anawatia nguvu wakaweza kujibu wale walioamini wakajibu kinachotakikana. Hapa anaulizwa swali la kwanza, man rabbuk, ni nani mola wako? Jawabu, kama ni mtu mzuri atasema rabbi Allah, mimi mola wangu ni Allah. Swali la pili, wama dinuk, dini yako wewe ni ipi ambao uliishi naye kule duniani? Jibu litakuja dini lislam, dini yangu mimi ambayo niliishi nayo ni dini ya Uislamu. Swali la tatu, ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, tutajie ana nafasi gani huyu mtu ambaye alitumwa kwenu? Atajibu huwa rasulullah, huyo ni Rasulullah, ni mtume wa Allah, akikusudiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Likaja swali la ziada, wama ilmuka bihi, umemfahamu vipi kwamba huyu ni mtume wa Allah? Jawabu linakuja, qara'tu kitaballahi fa amantu bihi, nilikisoma kitabu cha Allah Qur'ani, niliisoma Nikamwamini huyu mtume, wasaddaqtu, maneno yake nikayasadikisha. Majibu haya ndiyo yatapelekea Allah subhanahu wa ta'ala awaambie malaika, an sadaqa abdi, mja wangu amejibu sawa sawa. Fa afrishuhu min aljanna, hapo mtandikieni matandiko ya peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mvalisheni mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni hapo mlango aweze kuiona pepo, sehemu ambayo atafikia baada ya kutoka hapo. Itamjia harufu nzuri kutoka peponi. Atakuja kiumbe ambaye Allah anamfanya katika sura ya kiumbe, na mja aliyelazwa hapa hamjui ni kiumbe gani huyu. Anamuona amependeza, anamuuliza wewe ni nani? Man anta fawajihuka alwajhu alladhi yati bilkhairi, wewe ni nani? Naona uso wako umependeza. Anajibu, ana amaluka salih, mimi unaniona ni matendo yako mema. Furaha anayoipata mja wakati ule, mpaka anasema rabbi aqimi saa, naomba Allah alete kiyama, kheri imekuwa ni kubwa. Haya hawezi kujibu mtu ambaye hakuishi kwa mujibu wa majibu haya yanavyoenda. Sasa kuna swali la kwamba umemjuaje? Ukasema nilisoma kitabu cha Allah. Tujiulize sisi tunavyosoma kitabu cha Allah, na swali hilo lipo hapa, jinsi gani tunavyokisoma kitabu cha Allah. Wanawachuoni wanataja usomaji wa Qur'ani au kitabu cha Allah upo katika sura mbili, hali mbili. Kuna tilawa hukmia na kuna tilawa lafdhia. Muumini anapitia hizi hali zote aliyekamilika. Usomaji wa kihukumu nao ni ule ambao wewe uliposikia yanayosemwa na Qur'ani umeyakubali, ukayaamini, ukayafuata. Ina maana unazingatiwa kwamba umekisoma kwa hukumu. Na usomaji mwingine ni kwa kutamka zile herufi zake. Inawezekana mtu akasoma kwa herufi ikawa hapa isimfae itakapokuwa yeye ni katika wanafiki, ikawa hapa haitomsaidia. Hapa tunakumbushana na tunaomba Allah ajalie kufa kwetu kuwe ni kuzuri kwetu, atukutanishe na wale ambao wamekufa vizuri, na amsamehe huyu dada yetu na wengine wengi waliotangulia katika haki. Wassalamu alaikum.